Lulu Diva, kwa sasa hivi gemu imebana haswa, gemu imebana vizuri sana. Mabrothers wanatoshana nguvu, yani wanapimana uzito ile ile, kila mtu anatoa ngoma kali, kila mtu anafanya vizuri, kila mtu anavimba na mashabiki zake, kila mtu anapambana yeye ngoma yake ndio iwe kubwa, kila mtu anataka ngoma yake ndio ikae pale juu. Sasa mimi natamani uniambie, kwa gemu ilivyo tight hivi, hauogopi kutoa ngoma ndugu yangu, na unafikiri utatoboa kweli?
Ai, kaka zangu ajipange.
Jipange. Diva, ngoma gani hilo, mapiano nini?
Ndio watu watasikia nikishatoa.
Okay, so una uhakika kwamba hii vita una uwezo wa kuingilia na ukashinda? Yaani uko tayari kwa hii vita ya muziki au umetuambia tu? Yaani like hebu tuambie bwana, tupe uhakika. Are you confident enough kwamba ukija kuitoa ngoma lazima iende na utaishinda hii vita?
Vita ni kubwa na mimi niko kwenye vita. Unaambiwa hivi vita inabidi uingie kati upigane. Sio vita unaiogopa unaiangalia kwa mbali.
Unaweza kufanya mapiano?
Mimi ni mwanamuziki, ninaishi kwenye muziki. Kuna msanii na mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki. Kama nimeweza kuimba singeli, amapiano itanishinda kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo naweza kufanya muziki wowote hata mdumange. Ili mradi nikiambiwa hapo kuna hela, I say naimba.
Okay, so umesema wewe ni mwanamuziki, sio mwimbaji. Na tunavyojua mwanamuziki inabidi awe na a lot of talents, awe anaandika, awe anaimba, performer, anapiga vyombo vya muziki, yani anaweza akaproduce muziki, yani anaweza kucheza na instrumental na nini. Mimi natamani kujua Diva, kwani una uwezo pia wa kucheza na hizi vyombo vya muziki, magitaa, mapiano, manini, manini, unaweza kucheza navyo au ni ipi sababu ambayo inakufanya haswa wewe unasema kwamba wewe ni mwanamuziki?
Sasa mimi nipige vyombo nifanye nini? Ndio maana kukaa kuna watu hata mimi hata kuandika pia mara nyingi siandikage mimi. Yaani mara nyingi na huwa naandikiwa. Na ninasema kabisa, na I'm proud kwa sababu kichwa changu kina vitu vingi, kina mambo mengi. Siwezi kufanya vitu vyote. Sometimes naweza naandika, lakini kuna watu ambao wanafikiria nje ya box zaidi. Kuna watu ambao sio wasanii, sio nani, wana vipaji, wanaandika, wako huko nje, wanatamani kusikika. Kwa hiyo kwa nini usiwape watu platform wa kuweza kusogea na wao, wajisogeze, wapate risk, lakini pia wapate channels, yeah.
Spotlight.